Mkuu wa kitengo cha maradhi yasiyoambukizika ndugu Omar Mwalimu ameeleza hayo wakati akitoa mafunzo kwa jumuiya ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya Zanzibar jinsi ya kujikinga na maradhi hayo. Amesema kutokuwepo kwa mfumo mzuri wa utumiaji wa vyakula kwa jamii kunapelekea kuongezeka kwa maradhi hayo siku hadi siku, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa kuna ongezeko la asilimia 83 la maradhi ya presha.
Utafiti ambao tuliufanya mwaka 2011, matokeo nadhani tumekuwa tukiyazungumza mara nyingi kwa pressure inaonekana iko juu sana kwa asilimia 33, kisukari kwa asilimia 3.5. Lakini mwaka jana Novemba mwaka 2016 tulijaribu kuchukua wale wafanyakazi wa serikalini peke yao katika mawizara yote Unguja na Pemba, na tukajaribu kuwafanyia screening vile vile, tukaikuta pressure iko pale pale kwenye 32 na sukari tukaikuta iko karibia asilimia 8. Kwa hiyo hii ni indication kwamba sasa hivi tatizo bado lipo.
Mratibu wa jumuiya hiyo Zuhura Saleh amewataka wanafunzi kuacha tabia ya kutumia tumbaku ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa kuenea kwa maradhi hayo siku hadi siku. Naye rais wa mtandao wa kimataifa wa wanafunzi wa Zanzibar Bakari Juma Bakari amesema mafunzo waliyopata atasaidia kuelimisha wenzi wao namna ya kuepuka na maradhi hayo.
La maradhi ya watu ambao wana maradhi ya sukari inaongezeka, lakini wakati mwingine sababu haijulikani kitu gani. Lakini vile vile inaonekana pia kuna ongezeko la maradhi ya presha au shinikizo la damu, lakini pia ikitizama kwamba sababu inakuwa haijulikani moja kwa moja. Lakini baya zaidi ambalo sasa hivi ndio linakuwa linatisha, inaonekana kwamba Zanzibar kuna ongezeko kubwa la maradhi ya saratani.
Akifungua mafunzo hayo, afisa kitengo cha maradhi yasiyoambukizika Omar Abdalla amesema Zanzibar hivi sasa iko hatarini kuwepo kwa wagonjwa wengi wenye maradhi yasiyoambukizika kutokana na jamii kutokubali kubadili tabia pamoja na kutofanya mazoezi.
Zaidi pia wamezichuja zaidi, wakaja wakasema saratani zaidi wanazopa nafasi wengine ni zile za saratani ya matiti kwa wanawake na shingo ya kizazi na tezi dume kwa wanaume. Hayo ndio wanapa nafasi, lakini na saratani nyingine za utumbo, za macho, ni zote wanazitoa saratani kwa jumla.
Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.